Get on to Twitter, Instagram or Facebook at Tonzi Radio using the hashtag Happy Sabbath or the number 0742609574 and let me know unatusikiliza ukiwa which side of this Republic of Kenya or the world at large. So Dorris, how are you?
I'm good.
Welcome, welcome so much to the show.
Thank you.
Uko salama?
Niko poa kabisa.
Nimeenda kupractice Kiswahili because I believe you are from the coastal side and I'm not good in Swahili, but today leo nimejaribu sana. Leo wadau niking'oa Kiswahili mjue nimepractice sana Kiswahili, but definitely I know we are going to go through with this. So Dorris, welcome so much to Tonzi Radio.
Thank you so much.
Welcome to Happy Sabbath. Najua si mara yako ya kwanza at Tonzi Radio. Wewe ni mkaaji, eh? Mkaaji mwenyeji, yeah, definitely.
Mwenyeji.
You see, hey, wewe ni mwenyeji and I really appreciate for your time and making it kufika hapa hivi. So definitely let's just jump into it, because I'm so excited. Venye nilikusikiliza mara ya kwanza, I was like, okay, this is what we need in terms of gospel music in Kenya. And the thing that I loved about it will hiyo tutaongelelea, you stick to your roots. So for those listening in for the very first time, who is Dorris?
Okay, Dorris is a gospel artist from Coast Region.
Dorris is a gospel artist from the coast region. So kumaanisha ulizaliwa Mombasa.
Yeah. Kabisa.
Yes. So in short, your family background, mlilelewa aje, shule?
Na okay, family background. Mama, baba wote ni wa Coast. Yeah, Wagiriama. Baba ni Mgiriama, mama ni Mkambe, one of the Mijikenda tribes. Yeah. Na pia masomo ni huko huko. Isipokuwa high school nimesomea Machakos.
Lakini primary school hizo zingine watu wa Mombasani.
Yeah.
Hata mnasikia Kiswahili, watu wa Mombasani. I have to change the accent a little bit. So Dorris, in one of your interviews yenye nilikuwa nasikiliza, it was evident that your childhood haijakuwa a good childhood.
Hakuna mwanadamu aliyekamili. Lazima kuwe na challenges hapa na pale. So to me, I think nime grow up kwa hizo ma challenges mpaka kwenye nimefikia.
Na hizo challenges tunaweza sema they're the ones that zimekufanya ukuwe who you are right now.
Yeah.
Definitely, I like that. So now straight into the music. Huh? Wewe ni msanii wa gospel music from the coastal region and also wewe ni msanii wa gospel at large. So what first got you into music? Uliamua aje tu siku moja ukasema mimi na I want to do music?
Tuseme music ni calling ama ni talent tu nime grow up nayo since nikiwa mdogo. Yeah. So nilikuwa tu nikiimba Sunday school choir hivyo. Ndio nilijua niko na hiyo talent ya kuimba.
Ndio kaona from hiyo Sunday ka one day I can,
Nikaona acha nisiachie hapa, niendelee.
acha niendelee. So tunaweza sema your experience as a Sunday school singer na choir ndio zilikuinspire you get into music.
Yeah.
Now, so kumaanisha way back ulikuwa unafanya like in choirs and in churches.
Yeah.
So when did you decide, you know what, nataka nifanyikwe ikuwe kitu kubwa?
Okay, niliamua on back 2015. Yeah.
Ndio uliamua now let me focus into music fully.
Yeah.
Definitely. So it's been how many years? 6? Hii ni mwaka wa 7.
Kabisa.
Yeah. Congratulations sana. Wengi hawafikagi hata 3 years.
Thank you.
So how has been the journey so far from the start mpaka saa hii?
Si mbaya, iko poa kabisa. Yeah, naipenda vile iko.
So you are okay with, unasema Mungu amekuwa na wewe, so everything is moving on swiftly, kila kitu iko sawa.
Yeah.
Now, one thing that ningependa ku understand, how would you describe your music?
My music, tuseme tu ni praise, more of a praise and worship. Yeah.
Ya kurudishia Mungu shukrani.
Kabisa.
Naambia Mungu asanti. Now, definitely umesema your first time kuamua, you know what, I want to do this big, ilikuwa way back in 2015.
Yeah.
So kumaanisha you decided to go to studio.
Yeah.
I always love to understand your first experience in studio, your first day.
Kwanza uliogopa microphone, uliogopa booth ama?
Ah, imagine nilikuwa na courage.
Aha.
Yeah, nilikuwa very courageous. Nilikuwa tu ile nimejiset, yani nilikuwa nimeamua tuseme.
Ukasema liwe liwalo.
Kabisa.
I'm going to do this.
Yeah.
So you went in, ushaandika nyimbo ama wimbo moja uka
At first nikienda nilikuwa na album moja full.
Album.
So nilikuwa nimeandika zote. Nikaingia pale hivyo. Mpaka huyo producer alikuwa anashangaa tu. Anashindwa, kwani hizi nyimbo? Nikamwambia niliandika na nataka nizifanye zote.
A full album.
Yeah.
Umeandika. Unamwambia producer, wewe shughulika mambo yako, let me sing.
Kabisa.
So were you able to record the album?
Ilinichukua muda.
Aha.
Yeah, nilifanya kama tuseme songs mbili, wiki moja, wiki ingine hivyo.
Aha.
But ilikuwa tu poa.
So album iliisha uka. So what was the name of the album?
Niliita Mfariji Wangu.
Ukai release?
Nilirelease.
How was the reception? Right after my release, how was the reception of
Okay. Reception, unajua kama hujajulikana na kama hujatoka sana, ni ngumu sana kuwa watu wataipokea ama. So mi nilirelease tu hivyo tu, nikasema tu acha niweke hivyo watu watasikia tu.
So
Nilikuwa na hiyo, yani nilikuwa na matumaini watu watasikia.
ita work out. So on YouTube release.
Niliweka YouTube, nikaweka Mdundo, nikaweka, so mimi sikuwa najua vitu mingi, but nilijaribu.
Anaitwa Dorris Kega ambaye she's in the building and she's an amazing, an amazing, an amazing soul. So if you have any question, please do send it at Tonzi Radio on Instagram, Facebook and on Twitter, and of course using the number 0742609574. If you have any contribution also, unaweza tuma towards that number again. So Dorris, there are a few songs that nimesikiliza na zikanibariki, of which definitely I would just love us to go through these songs, at least we understand what was the message, the idea, and how did it come to the nini ukamwa you are releasing hizi songs. So number one, hiyo song inaitwa Nimempata. It's an amazing song, a blessing. Nilisikia wimbo mpaka niko like, okay, It got me into my zone. So Nimempata, what was the idea behind Nimempata mpaka ukaenda ukashoot audio, ukaenda hadi ukatoa video?
Okay. Nimempata niliandika tu, I think ni more of kuna time nilikuwa tu, yani unaweza pitia kitu alafu ukapata umepata ni kama ka peace moyoni. So nilikuwa tu niko na amani, yani nilikuwa na furaha nyingine hapo. Nikaona yenyewe huyu ni God amenifanyia. Lazima niandike tu kuwa nimempata rafiki yule mwema. Yani hakuna rafiki mwingine mzuri kama Mungu.
Kama Mungu. So it means like I'll come through for you in a certain situation, so it was like unasema asanti.
Yeah. Kabisa. Ndio.
So ukaenda ukashoot video. Was it your first video ama ilikuwa video yako ya ngapi?
Wah, ilikuwa yangu ya kwanza. What vile nakaa wewe? TBT.
So how was the experience shooting your first video pale?
Hapo nilikuwa na uoga, nilikuwa naona hizi kamera zote zimenimulika, naona
Wanakuambia change, enda hii pande ingine, enda hii pande ingine, do this.
kusumbuka. Yaani nilikuwa tu nachoka.
No, but at the end of the day it was an amazing experience.
Yeah.
So your first video ndio hiyo, audio ulikuwa na zingine already, so kumaanisha jina limeanza kukua kidogo kidogo. Now you have your first video. How was the reception of hii video yako ya kwanza?
Haikufanya poa vile. According to vile nilikuwa na expect.
Expectations.
Haikufika vile nilikuwa nataka. But pia ilinipea hiyo challenge, nikajua vitu vingine venye sikuwa najua.
Did you at some point ukasema video haijafanya vizuri, so I'm not doing this again?
Ai, siwezi give up.
Most human beings, juu najua spend, it was quite.
Actually, by the way, kuna time ilifika pia nikajiambia, sasa nitakuwa naimba tu naimba alafu hata watu hawasikizi ngoma zangu, hakuna mtu ana nini. Nikitaka ku give up, sasa nikapatana na marafiki wengine wenye sasa walikuwa wananipatia moyo, wananiambia usiache, kila mtu alianzia hapo chini, unaona? So pia wewe unafaa ukuwe na hiyo Hiyo yani upate hiyo nguvu ya kuwa uendelee, usi give up.
Yeah, liwe liwalo.
So nikasema yenyewe, nikajipiga kifua nikasema yenyewe lazima.
Liwe liwalo, I'm continuing with this.
Nikaendelea.
Then I think also there was another one ilikuwa inaitwa Nami Nami, of which we played it. So msikilizaji, if you haven't listened to it, we played it some time back, but also I'm going to play it again so that usikilize. So Nami Nami pia ukatoa video. Now was it your second video?
Yeah. Yeah, ilikuwa second hiyo.
Sasa now
Sasa unajua, okay, hizo songs zote tuseme Nimempata na Nami Nami nilifanya same day.
siku moja.
Ilikuwa very challenging, ilikuwa very, yani ilikuwa tiresome.
Hapo ulikuwa guru. Now for an artist kufanya video mbili on the same day, wewe ni guru pale. So I only know of the big names. Hao ndio wanaweza fanya hata 3 videos in a day, but now for an upcoming artist that was a milestone. Hiyo si jokes kabisa. Then one of your biggest track, I will say so far, like it's one of an amazing. Mimi hata kama sielewi vitu zingine pale, but the rhythm itself of that song really blesses me. And it's the song that we played before tukuja on air, inaitwa Ahenda. So for those who don't understand, Ahenda inamaanisha nini?
Ahenda inamaanisha ametenda.
Hiyo ni Kigiriama ama
Kigiriama.
Leo nimewafunza Kigiriama. Ahenda inamaanisha ametenda.
Yeah.
So what did God do into your life mpaka ukaamua let me write Ahenda?
Mungu alinifanyia mambo mengi makubwa yenye hata mimi mwenyewe sikuwa na expect. So nikakaa chini nikasema I think nafaa niandike wimbo ni kama shukrani yale yenye yani amenitendea katika maisha yangu. Ndio nikaandika huo wimbo, nikaingia studio nikafanya
Haraka haraka ukaambia producer, do your thing, video ndio ika drop.
kabisa.
So the video is almost a year old and it's doing good.
Yeah.
So hii ndio video ulisikia ukasema,
Hiyo video yani nikifanya mpaka hiyo ngoma nilikuwa nasikia tu raha, niko tu
this is what I want to do.
Yeah.
Definitely. So kuna ingine nakupenda, na kuinua, then we followed with Asanti. So these are the way backs zile zenye like
Hizo ni zile za zamani. Yeah, nilikuwa tu ninaziweka hapo ndo maybe zisipotee.
Ndio at least utakuwa unajikumbusha na from kule ulianza.
Kule nilianza.
So ladies and gentlemen, she has had an amazing journey.
Kabisa.
Unasikia her first day in studio alienda with an album written. Akaambia producer, mimi nataka unirekodie this album. Then her first video shoot, alishoot video ya 2 songs. So definitely meaning that ni mtu ambaye anajituma, ni mtu ambaye she's also hardworking, I'll say that. And definitely we are having this chat with Dorris, and she's in the building until 10 a.m. If you're joining in for the very first time, remember you can also join in into the conversation at Tonzi Radio on Instagram, Facebook, and on Twitter. Not forgetting to use the hashtag Happy Sabbath, or you can use the number 0742609574, and we can have this conversation. So Dorris, I always love to ask people, who would you like to mostly to do a collab with?
Yeah. So far so good. Guardian Angel.
Guardian Angel. Why?
Okay, Guardian Angel napenda tu nyimbo zake, messages zake. Yeah, ana inspire watu wengi. So napenda tu.
So nimpigie simu nimwambie Guardian, uko na mtu hapa ana admire your style of music, anataka kufanya collab right now.
Mungu akituwezesha tutafika pale.
Mtafika pale. Definitely, and I know everything is possible in the name of God. And one thing that I realized about you, acha sijui niseme pole pole, you're a police officer.
Yeah.
AP, GSU, KDF.
Ah, we, si bora ni askari, hata kama ni askari magongo.
Oh. So why music? Then also you are,
Okay.
or how do you juggle the two?
Naweza sema music ni talent, uaskari ni kazi.
Ni kazi.
So lazima tuna balance. Kuna zile time unakuwa off job, unaingia studio. Pia huwa sikaziwi sana kazini ati to an extent siwezi Siwezi practice talent yangu ama. So ni lazima tu, hata mimi mwenyewe ni saa hii tayari nikienda job niseme tu sina, niende leo niseme tu okay, niko na song yangu nilikuwa nataka kuingia studio ni record. Obvious napewa ruhusa naenda, wanajua mimi ni artist.
Wewe ni artist.
Yeah.
So ruhusa unapatiwa. Na huo ni mkono wa Mungu.
Napatiwa.
Si kazi zote zitakupatia ruhusa to do your own thing, also pia uko kazini. Huo ni mkono wa Mungu. So now siku hizi tuko katika inaitwaje, the age of mtandao. Most vitu mingi, music, everything iko online. So according to you, how do you feel the internet has impacted the music business?
Internet inasaidia cause tuseme kama saa hizi watu wengi sana wako kwa mtandao. So ukiweka kitu chako kwa mtandao, obvious watu wataona tu.
Hiyo ndio soko ya siku hizi mahali iko.
Kabisa.
So do you think ni kitu mzuri ama ni kitu mbaya? Unajua way back tukiwa vijana wadogo, music ilikuwa ni kwa CD ama tapes. Hata CD hazikukua. Mostly ilikuwa ni tapes. So way back ilikuwa tapes, CD and a lot of artists wenye nimeongea nao who started music when I was growing up, walikuwa wanakuambia way back it was easier because you just sell your CDs na unapata direct income. Other than like today you only earn incomes either through streams ama shows. So do you think like ingebaki hapo kwa CD ama internet sahi iko sawa?
Mimi naweza sema acha tuende tu na ile dunia kwenye imefika, tusonge nayo, tusitake kurudi kule nyuma.
Tukisonga mbele tunaenda tukienda.
Kabisa.
So what is your favorite song to perform?
Ahenda.
Ahenda. Hiyo ndio ukiperform unasikianga?
Wana feel poa kabisa.
Yeah, nice, nice, nice. So do you have any upcoming shows zenye nafaa tujue na zenye nafaa tuanze kupiga promo saa hii mbio mbio? Tuseme Dorris will be performing here and there.
Actually for now kuna show fulani iko, but iko Easter, April, na iko Coast, si Nairobi ya.
April. Ya, kuna wadau kule Mombasani bana, wasikilizaji wa Mombasani kule mwasikia, wacha Dorris atupatie information na Kiswahili ni ujumbe.
Ujumbe.
Wacha atupatie the full information, and then of course when the moment comes you'll make sure to be there and support her music. So itakuwa wapi?
Itakuwa Kilifi, venue bado hatujaamua, but tunafanya na band fulani. Yeah.
So the show will be in Kilifi. So definitely make sure to follow her on her social Instagram, Facebook, on Twitter account so that you'll understand atakuwa wapi. And of course, she'll be giving us all those information in a couple of minutes. So right about now, Dorris, as a young Christian, mtu mwenye umeamua, kwanza before I ask you your swali, when did you decide to give your life to God?
That was way back nikiwa form 2. Ilikuwa 2011.
2011. Ndio ukaamua.
So nikaamua tu wenyewe I need God in my life.
Wewe na dunia.
Kabisa.
So in 2011 you decided to give your life to God.
Yeah.
So right now you are like I will say wewe ni Mkristo mchanga mwenye bado ana grow. And of course in growth as a young Christian kuna the challenges you do face. So what are a few of the hizo challenges that you may face as a young Christian?
Challenges. Okay, challenges zinaweza kuwa nyingi. Mwaso saa hii dunia kwenye, yani vile tunaishi saa hizi, unapata tu vijana wengi wamejiingiza kwa stuffs nyingi. So ukiwa umeokoka wanaona ni kama Yani uko boring, unakaa huwezi fanya vitu zenyewe wanafanya.
Uko boring.
So unakuwa tu uko ni kama neglection fulani. Wakienda mahali wanakuacha, maana wanasema ah, achana na huyu, hata tukienda na yeye hawezi tumia kitu fulani, yeye atatumia tu maji ama soda. So unapata tu yani hako ka neglection, but sioni mimi huwa nasema si challenge kubwa sana kwangu. Kwa sababu mimi mwenyewe nilishaamua. Na siwezi.
Liwe liwalo.
Yeah.
Definitely, ladies and gentlemen, we are having this discussion with Dorris ambaye she's in the building. Let's play one of her song, then when we come back, we will be winding up this discussion. And of course, I'll be reading a few of your shoutouts. I'll be reading a few of hizo maswali zenye mmetuma. I can see A couple of people already, they are sending in their maswali and congratulations to Dorris, and of course we'll be getting into that in a couple of minutes. So right about now, let's listen to Ahenda again. This song, sikiliza alafu niambie how you feel about it. We are having this discussion, and I said if you haven't sent in your questions, please do so at Tonzi Radio on Instagram, Facebook and on Twitter using the hashtag Happy Sabbath. And I can see a couple of you guys wako in, wanatuma their shoutouts. Vicky anasema salimia sana Dorris, mwambie she's a blessing. Of course we have Abdi anasema all the way from Mombasa, anasema pia ako tuned in representing, salimia sana Dorris. Braso anauliza, uliza Dorris hivi, what next for her in terms of her music album, EP, LP, ama nini tuna expect kutoka kwake? Dorris, what next from you?
Okay, next. Okay, na plan kufanya tu single song.
Singles.
Yeah, iko ready, hata ni video imebaki. Soon itakuwa out.
So once it drops utaisikia hapa for the very first time. So Lawrence anasema salimia sana Dorris, mwambie she's a blessing na muulize what is the best advice ashaiambiwa ama ashaipatiwa yenye namfanya asimame venye ako sahi.
Okay, advice yenye nishaipewa ni ukiamua kitu amua na moyo mmoja, ukifuate, ukiamini na ujiamini, utafika mbali sana. So mi huishi tu nikijua, nikijiamini obvious nitafika kwenye nataka ya.
Utafika mbali. Utafika mbali. So Lawrence ni kujiamini, hiyo ndio advice alipatiwa yenye namfanya asimame mpaka sasa. Mutemi anasema salimia sana Dorris. Kuna hapa Mora anasema say hi to Dorris. Hapa Peter anasema salimia sana Dorris. Lavena anasema loving the show. Of course Dani anasema ya kwamba anapenda the show, na Fatuma anasema uliza Dorris, yeye akiwa msanii wa kike katika industry ya gospel music, ni challenges gani amepitia?
Okay, obvious kama msanii wa kike, si gospel peke yake but wasanii wote wa kike, challenges hukua. Unaweza ingia, okay, tuseme studio, unapata oh, umeingia pale studio unataka kurecord, but so unapatana na maybe na maproducer wengine wenye wakikuona hivi wanaona tu, ah, huyu ni mwanamke tu kama wanawake wengine, ama ni mwanamke tu tunaweza mtumia vile tunataka, unaona?
Ndio.
So hiyo kwa challenge sana, but ukiwa na stand obvious utazishinda, utawashinda na utafanya chenye kimekupeleka pale hivyo.
So kuzishinda ni kuunderstand na ujue nini unataka.
Kabisa, unaelewa na unajua chenye unataka. Hivyo tu.
Definitely, definitely. So Valentine anasema salimia sana Dorris. Morrison anasema Mr. Billy, leo umetutendea, umeleta Dorris kwenye studio na ametubariki sana. And then kuna mwingine anasema hapa, Clinton anasema umkumbushe kabla aende atupatie spaces tunaweza mpata ili tusupport muziki wake. She's so talented. Thank you so much, Clinton. And of course Meli anasema salimia sana Dorris. Not forgetting Janice Wambui anasema salimia sana Dorris. So Dorris, unapendwa sana hapa Tonzi na mafans wanakupenda sana, and definitely before tumalize this interview, unaweza ukaambia nini mafans wako wenye wanakusikiliza across the world?
Asante. Mafans wangu wote muendelee tu kunisupport. Yeah, muendelee kunisupport, muendelee kuniombea.
Muendelee kumsupport, muendelee kumuombea.
Yeah.
Definitely, definitely. And of course before nikuachilie ukaende, where can we get your music or how can we interact with you?
Okay, music zangu kwanza ziko YouTube. Natumia tu Dorris Kenga. Kwa niko pia Instagram. Instagram natumia Loveness Kenga 8. Alafu Facebook Dorris Kenga. Utanipata hapo.
So definitely, definitely, if you want to support her, if you want to know what she's up to, make sure that you follow her on her social media platforms. Loveness Keng. Ni Kenga ama ni Kega? I've been saying it wrong.
Kenga.
Kenga. Loveness Kenga 8, that is on Instagram, and of course on Facebook ni Dorris Kenga.
Dorris Kenga.
YouTube, Dorris Kenga.
Kenga.
Definitely, we'll be keeping an eye on her. No, you are welcomed. Any project ukiwa nayo hapa ni nyumbani.
Thank you, thank you.
Hata usibishe mlango, unapita through shwi, Letter, then of course we'll be lodging it out. So definitely, ladies and gentlemen, we'll be having this discussion with Doris, and this has been Happy Sabbath, the Talk KE edition. Of course, ametupatia tu a brief history about where she started, how she's going, and of course what we expect from her. And definitely, guys, make sure that you support her work, make sure you support her, and of course you'll be blessed. Amesema ya kwamba Easter anawapigia big show hapo hivyo Kilifi. So if you're in Mombasa or if you can make it to Mombasa, make sure you follow her on social media platforms so that you'll know the venue and when it's going to happen. So from me, Mr. Billy, I say thank you, and also say thank you, Doris, for coming.
Thank you too.
So look at the camera, tupatie huwa kinaitwaje, kibwagizo. Tupatie kibwagizo pale as we wind up this discussion.
Okay, so nimeshukuru kwa mafans wangu, nimeshukuru Tonzi Radio kwa kunipatia hii opportunity kukuja hapa. Na pia mafans muendelee tu kunisupport, muingie YouTube msubscribe channel yangu Dorris Kenga na munifollow IG. Pia niko okay FB pia Dorris Kenga, mtapata page yangu, munifollow pia. Nita appreciate sana na Mungu awabariki.
So definitely thank you so much, Doris, for coming through. So next up tuna play Nakuinua from Dorris Kenga.